Bwana harusi atinga kwenye sherehe ya harusi yake akiwa ndani ya jeneza. Wakati wageni na bibi harusi mrembo walipokuwa wakimsubiria bwana harusi afike kwenye hiyo shughuli, wapambe wake waliowasili wakiwa wamebeba jeneza, ambapo jamaa huyo ambaye ni bwana harusi akiwa ndani ya hilo jeneza. Sasa katika video ambayo iliyosambaa kwa kasi kabisa katika mtandao wa TikTok, baada ya kuweka jeneza chini nyuma ya bi harusi, walilifungua na mwanaume huyo akatoka kwa upole. Harusi hiyo ambayo ilifanyika kando ya mto ilikuwa na wageni wengine waliokuwa wakipiga picha wakitumia simu zao ili kunasa matukio hayo ya ajabu. Watu wengi walitoa maoni yao kuhusu video hiyo, walieleza kushangazwa na harusi hiyo isiyo ya kawaida. Wengine walisema kwamba kamwe hawatashiriki katika hafla kama hiyo. Hii hapa video fupi ambayo inaonyesha wakati bwana harusi akizua kisanga kufika kwenye harusi yake akiwa ndani ya jeneza. Mtazamaji, iwapo kama wewe ungeshiriki katika hii shughuli na kukuta tukio kama hili, je, ungefanyaje? Dondosha komenti yako hapo chini kisha tutaisoma. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.